Na kitu cha kuzingatia tu, sifikiri kuacha katika maisha yangu yote. Niliamua kukupenda jana, nitakupenda kesho mpaka milele. Bahati mbaya nimeumbiwa kupenda tu, hivyo vingine sijabarikiwa katika maisha yangu. Hilo liweke akilini. I love you forever. Anyway, hakuna ulazima wa kunijibu leo. Nakupa muda, tuliza akili yako, tafakari. Nategemea kupata majibu mazuri kutoka kwako. Cha kuzingatia, sifikirii kuachana na wewe leo, kesho mpaka kiama. Good day.
Penzi la masikini.
Rafiki yangu bwana, mimi nisingependa kuongea, ila ingependeza zaidi ungeenda kuongea na mkeo, alafu zeni kama itashindikana ndio uje tuongee. Utakuja tuongee.
Nisikilize Bogota. Wewe huwezi kunificha mimi chochote kile. Sawa? Hata wewe. Vaa viatu vyangu basi. Wewe kuwa mimi basi. Mimi naweza kukuficha kitu kama hiko? Niambie mwana tafadhali. Kwani ukiniambia kuna shida gani hapo? Eh?
Unajua nini bwana, mimi ni mshikaji wako, pia hata wewe ni mshikaji wangu. Siwezi kuficha kitu chochote kile. Maana yangu kwenda kukwambia ukaongea na mkeo, sina maana mbaya, na mimi sihitaji kuwa mtu wa kwanza kuongea kitu hiki kabla hujafanyia kazi. Wewe nenda kuongea na mkeo, kama itashindikana njoo tuzungumze.
Sawa.
Nalia we, mimi nalia, penzi limeisha. Nalia we, mimi nalia, penzi limeisha. Nalia wewe, mapenzi kitu gani? Kitu gani mapenzi? Penzi la masikini we, penzi la masikini we, pesa we, pesa we.
Kwa nini unataka tuwe marafiki?
Siwezi kukujibu kwa sababu bado hatujawa marafiki.
Kwa hiyo nikikubaliana na ombi lako la kuwa rafiki yako, utaniambia kile unachohitaji kuniambia?
Ndiyo, kwa sababu tayari tutakuwa tushakuwa marafiki.
Vipi mume wangu?
Safi. Na mazungumzo na wewe. Tuli. Nataka uniambie ukweli wako wote. Kuna kitu gani kati yako wewe na bosi Oti? Kuna nini kinaendelea?
Hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Usinidanganye kitu tafadhali. Nimegundua kuna utofauti kubwa sana tangu siku ya kwanza nilipotaja tu jina la Oti. Naomba niambie ukweli wako wote.
Unamfahamu vipi bosi Oti?
Boni, hakuna chochote kinachoendelea. Sasa mimi nitakwambia ukweli gani? Mtu simfahamu. Sasa nitakwambia ukweli gani wa mtu ambaye simfahamu?
Unanificha, sio? Naomba ufunguo.
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, da, au labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi. Labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi.
Natoka. Lakini nikirudi natamani kusikia majibu yote maswali yangu.
Madam, nimefanya kama ulivyoniambia na nimemwambia wote kama ulinipa kazi ya kumfuatilia.
Safi sana, nimeipenda hiyo Bogota.
Hii namba ni ya yule mwanamke uliyeniambia nimfuatilie, anaitwa Tuli.
Okay, sawa.
Madam, nakuomba kwa hiki ambacho kimetokea hapa usimwambie bosi wote.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Sitomwambia Oti kitu chochote kile kwa sababu najua umuhimu wako kwangu. Ah, pia nina zawadi yako hapa kwa ajili ya kazi nzuri uliyoifanya. Natumaini utaipenda.
Nashukuru sana.
Sawa.
Mimi nikutakia wakati mwema.
Na kwako pia. Karibu tena.
Samahani anko, hivi kwenye maisha yako hujawahi kumkosea mtu? Hasa kwenye swala hili la mapenzi. Wakati mwingine Mungu anakuadhibu zaidi ulivyowaumiza.
Nalia we, mimi nalia, penzi limesha. Nalia we,
Kwenye maisha yako hujawahi kumkosea mtu?
mapenzi kitu gani, kitu gani mapenzi? Penzi la masikini we, penzi la masikini we, pesa we, pesa we.
Bella.
Samahani dada, unanikumbuka?
Ndiyo, nakukumbuka.
Toka ile mara ya kwanza naonana na wewe, kuna kitu nilihisi kati yako wewe na Oti, lakini nikaja nikauliza, Nikajibiwa tofauti sana na kile kitu ambacho nakihisi. Unajua dadangu, nikwambie tu ule ukweli, nampenda sana Oti, nampenda kuliko kitu chochote kile ambacho wewe unafikiria hapa duniani. Na yote tisa, ukiachana na hayo yote, unaona kila kitu anachokimiliki Oti ni jasho langu mimi hapa.
Bella, unaweza kuzungumza kidogo? Samahani lakini mbona naangalia hivyo ni kama mtu ambaye unijui?
Do you think nakujua? Unahisi nakujua?
Ni vyema ungenikaribisha hata ndani tukakae tukazungumza kidogo.
Ndani kwa nani? Kufanya nini? Uongee na mimi nini labda? Kitu gani ambacho sijakisikia? Uongee na mimi nini? Unataka nini Boni? Unataka kitu gani labda ambacho umekisahau huko? Sio wewe uliondoka? Baada ya visa na mikasa, kila siku mimi ni machozi na kulia, machozi na kulia, kila siku mimi wa kulia. Kweli? Sio wewe uliondoka bila sababu yoyote ya msingi. If I'm to ask you, uliondoka kwa ajili ya nini? Unacho cha kunijibu? Obviously hauna. Zaidi ya uongo labda utanidanganya sasa hivi. Kitu gani unataka kwangu? Okay, umekuja kuona, umekuja kusurvey kama nimepungua, labda nimeisha, kama ni mimi yule yule ambaye unaweza ukanifanya kama kitoi chako, ukiamua unanidundisha, ukiamua unanibeba. My friend, zilikuwa zama hizo. Mapenzi hayawezi tena kuniua Boni. Wewe umekuwa chanzo cha mimi kubadilika na kujitambua umuhimu wangu kama mwanamke. Kwa hiyo usi expect nitarudi nilipotoka. Hicho kikutoke kwenye kichwa chako, kikutoke kabisa. Look at me. Hebu niangalie. Take a good look at me.
Nafanya kila kitu, napambana kwa ajili yake, lakini toka siku ile nimekuona pale, imani yangu yote imetoweka juu ya Oti, na ndio maana nikaamua nikutafute ili nije nijue ukweli kutoka kwako. Samahani, we na Oti mpoje?
Mimi naishi na mtu na hapa ulipokuja ni nyumbani kwetu. Kwa kuhusu hilo swala, naomba tutafute muda, tutafute sehemu tukae, tutalizungumzia hilo. Na kuhusu Oti, wewe kuwa tu na imani naye, hakuna chochote kile.
Una uhakika?
Na glow. Vitu ambavyo wewe ulishindwa kuvifanya, nimeweza kusimama tena kama mwanamke. Na mapenzi hayanisumbui, kwa hiyo sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwenye mdomo wako.
Sipo hapa kwa sababu ya hiyo. Nimekuja hapa kwa sababu maalum na kutaka kuzungumza na wewe japo kidogo.
Uzungumze, zip and fire your goddamn mouth, Boni. I don't need to hear anything chochote kinachotoka kwenye hicho kinywa chako. Sasa ninachokiomba, bariga zako hizo out of my compound. Muda huu, sekunde hizi nimekukuta hapa, nitakuitia mwizi. We are done.
Tafadhali usifanye.
Masikini, oh, penzi la masikini, majuto na ndoto.
Karibu.
Asante. Hatimaye leo tena nimeona nuru katika macho yako. Mimi pia nilitegemea hivyo, kwa sababu nilijua lazima utakaa, utawaza na utachagua kuwa na mimi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Tuli. Mungu wakati anaumba mapenzi alitengeneza pea, na ndivyo ambavyo wakati tunaumba mimi na wewe, basi ilipangwa pea yetu mimi ije kuwa hivyo, mimi na wewe milele.
Una uhakika?
Vipi mwanangu, mbona una mawazo?
Mama, Boni kaja.
Boni.
Boni amekuja.
Haya, kaja kufanya nini?
Mambo yake yale yale. Mambo yake yale yale ya siku zote. Hana jipya.
Sasa mwanangu, mimi mamako sina cha kuongea. Yaani siwezi kuongea kitu chochote, sina ushauri wowote. Yote kwa yote, wewe ndo muamuzi wa mwisho. Kwa hiyo fikiria kwa umakini, tafakari, uamue wewe kama wewe. Sawa mama?
Sawa mama.
Gupsan, nakushukuru sana kwa kila kitu, kwani umenifanya nimkumbuke msichana ambaye alinipenda sana. Najutia kutokuthamini upendo wa Bella kipindi ambacho nilikuwa naye, kwani Bella alinipenda, alinijali, pia aliniheshimu na kunipa nafasi kama mwanaume bila kujali hali yangu ya kiuchumi.
Hilo ndo tatizo letu kila siku. Tunashindwa kuthamini kitu tukiwa nacho. Tunatambua umuhimu au thamani tukikipoteza. Kila kitu huja kwetu kwa funzo, kuelewa au kutokuelewa. Ni chaguo lako wewe unayefunzwa. Kama ulipendwa, basi utapendwa milele. Kama ambavyo wewe unaumizwa na Tuli, lakini unavumilia kwa sababu unampenda.
Tatizo tunapenda tunapopenda na sio tunapopendwa.
Hilo ndo tatizo.
Na akili sana.
Oti, nimeongea na Feti, ameniambia kila kitu. Sasa kama kuna mwanamke anakupenda, anakujali, anakupa kila kitu, kila kitu Oti, Kuna haja gani ya wewe kuendelea kuning'ang'ania mimi?
Sio kila kitu Tuli. Unajua kuna kitu watu wengi huwa hawakielewi. Watu wengi wanafikiria kwamba mapenzi ni pesa, na wala haiko hivyo. Tuli, mapenzi ni kuridhiana kati ya wewe na yule mtu ambaye unakuwa naye katika mahusiano, na kuenjoy kukipata kile ambacho nakitegemea kukipata kwenye mapenzi, hasa kwenye tendo la ndoa. Kwa Fatuma haiko hivyo. Tuli, acha tu niwe muwazi.
Feti ni mmoja wa wanawake ambao hawajui kabisa swala zima la mapenzi. Feti hajui mwanaume anataka nini amfanyie nini. Feti hajui kunyumbulika, hajui kumshawishi mtu kwenye tendo, hajui kumtengeneza mtu akaenjoy kama kweli kufeel nafanya mapenzi. Unajua tendo la ndoa linahitaji utulivu, linahitaji uhitaji mkubwa sana, utayari wa mwili pamoja na akili. Lakini kwa Feti haiko hivyo. Feti sio mtu wa kujishughulisha kitandani. Feti ni mtu tu ambaye anataka kugeuzwa geuzwa tu kama samaki ambaye hajui wajibu wake ni nini. Kikubwa ninachokipata kwako na ninachokipata kwa Feti ni vitu viwili tofauti kabisa.
Hoti, hizo ni shida zako wewe. Sasa nisikilize. Wewe ulinipa machaguo haya mawili, ila mimi nakupa chaguo moja. Uachane na mimi na Boni wangu, aiza urudi kwenye umaskini.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka nini?